Je, unatarajia kuomba mkopo wa HESLB mwaka 2026/2027? Usifanye kosa la kusubiri dirisha la maombi lifunguliwe ndipo uanze kutafuta nyaraka muhimu. Andaa vitu vyako mapema. Tazama video hii mwanzo hadi mwisho, nitaenda kuambia vitu nane ambavyo ni muhimu kuziandaa wakati wa kuomba mkopo wa HESLB 2026/2027. Jambo la kwanza kabisa unachotakiwa kuandaa ni cheti chako cha kuzaliwa. Hakikisha umeandaa cheti chako cha kuzaliwa na uhakikishe kwamba cheti chako kimehakikiwa au kimekuwa verified. Na kitu kingine ni namba ya NIDA ya mzazi au ya mlezi. Lakini pia kama wewe mwenyewe una namba yako ya NIDA ni muhimu sana kwa ajili yako. Hakikisha una namba ya NIDA kwa ajili ya uthibitisho wa utambulisho. Jambo lingine namba mbili ni NAPA reference number. Hakikisha umeandaa NAPA reference number mapema kwa matumizi ya maombi ya mkopo. Kitu cha nne ni vyeti vya elimu. Hakikisha pia umeandaa cheti chako cha kidato cha nne, kidato cha sita au diploma. Namba tano ni email na namba yako ya simu. Hakikisha umeandaa namba yako ya simu, tumia email na namba ya simu zinazofanya kazi. Lakini pia hakikisha umeandaa taarifa za wazazi au za walezi. Andaa taarifa muhimu za wazazi au walezi na admission letter kwa wale ambao tayari wapo chuoni. Andaa admission letter, hifadhi barua ya udahili kutoka chuo husika. Lakini pia hakikisha una passport size yako, andaa picha yako yenye ubora mzuri. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya FEABOY, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengine wengi zaidi. Asante na karibu.